Mtazamaji wa Lokoma TV, hilo ni geti kuu. Hii ndio hali halisi ilivyo kwa sasa uwanja wa Benjamin Mkapa, dakika chache kabla ya mchezo kuanza baina ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, imewalazimu vyombo vya usalama kuruhusu kufungua mageti ili mashabiki walio nje ya uwanja waweze kuingia. Ni hali iliyokuwa na mtete sana. Unayemwona ni Steven Mguto, huyo ni mwenyekiti wa bodi ya ligi ambaye tulizungumza naye jana hapa, na yeye yupo hapa akishuhudia hali inayoendelea. Na unavyoviona hivyo ni viatu vya baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga Club na nyinginezo ambao katika kile kipute kipute mpute mpute ile kukabiliana na vyombo vya usalama, kukimbizana ili uweze kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, wengi wao wameacha viatu vyao chini, na hiyo picha unayoiona hivyo ni viatu, lakini pia hayo ni magari ya baadhi ya mashabiki mbalimbali ambao walikuwa wamewekwa kwenye foleni ndefu kutokana na zuio maalum la vyombo vya usalama kuingia uwanjani. Ila kwa sasa mageti yote yako wazi, aliye nyumbani hajaingia uwanja ni bure bwerere, wanasema fungulia bobi wu wu, ndio tunachokiona hapa. Hivyo ni viatu vinavyoonyesha kwamba hilo ndio geti kuu. Sasa twende ukatazame hali ilivyopo. Huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa kisasa, uwanja bora, uwanja mzuri, lakini leo umepitia hali ngumu kidogo baada ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga kujitokeza kwa wingi, wengi wao wakiwa katika hali ya kutaka kuishuhudia timu yao wanayoipenda ikicheza hatua ya robo fainali takribani baada ya miaka 25 iliyopita. Lakini baada ya kufika hapa unajua watu wanaosimamia mazingira ya kuweka sawa, nazungumza watu wa vyombo vya usalama na ulinzi, waliweka ulinzi mzuri ambao ulizuia baadhi ya mambo kuendelea. Mashabiki waliokuwa wamebaki nje walikuwa ni wengi sana, wengi kiasi ambacho iliwalazimu kuwa na hali ngumu kidogo ya kuingia uwanjani kirahisi sana. Unayemwona mbele aliyevaa jezi haya ni Simon Patrick, mwanasheria wa klabu ya Yanga, ambaye na yeye pia alikuwa kwenye foleni muda mrefu na anaingia muda huu. Nakwambia tena mchezo bado haujaanza, lakini tayari vyombo vya usalama imewalazimu kufungua mlango, kufungua mageti, magari yaingie bure bwerere, lakini pia mashabiki na wanachama klabu ya Yanga waingie pia bure bwerere. Hii ni Lokoma TV, tumeweka ago, tumekita kambi kukuletea hadithi zote zinazoendelea hapa, na hilo ndo geti kuu la kuingilia wageni waalikwa, la kuingilia wale mastafu ama wale watumishi wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF, wale watumishi wa TFF, lakini pia wale wageni maalum ama wale wageni maalum wa tukio hili. Hali imekuwa ni vurugu mechi. Naweza kukiri wazi kwamba hali ya leo imekuwa sio ya kupendeza sana. Utaratibu kwa kiwango kikubwa haujawa kama ambavyo imezoeleka. Leo wananchi wamefurika wengi kiasi ambacho kimewapa mtihani mkubwa watu wa vyombo vya usalama kufanya kazi yao, hali iliyowalazimu kufungua mageti yote ili watu waweze kuingia. Unaweza kushuhudia namna ambavyo shughuli hii inaendelea hapa. Bado mashabiki wanaingia na mwanzo ilikuwa watu wanatakiwa waingie kwenye geti la mzunguko, lakini kwa hali unayoiona sasa watu hawaingii tena kwenye mzunguko, watu wanaingia kwenye geti ambalo hata la VIP. Utaratibu hauko vyema sana, na hii sijajua kwa maslahi mapana ya mpira Tanzania ina afya kwa kiwango gani. Binafsi mimi kama mwandishi wa habari naamini inabidi tufikirie upya kuruhusu mechi kubwa na zenye mvuto namna hii kama hii hatua ya robo finali kuruhusu watu waingie bure. Madhara yake ndo haya, usalama unatikisika kidogo na hali inayopelekea mazingira kuwa sio rafiki sana na sio ya kupendeza sana. Sio hadithi nzuri kusimulia kwamba hali ilivyopo Benjamin Mkapa sio tulioizoea, na leo hii tumeshuhudia namna ambavyo imewalazimu mpaka mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee wetu Steven Mguto ashuke chini na kuja kuwa sehemu ya kuangalia kinachoendelea. Bado mashabiki wa klabu ya Yanga wanaingia ndani. Amini huko ndani lazima patakuwa pamefurika kama sio kujaa pomoni kabisa. Leo ndio leo, Yanga dhidi ya ASEC Mimosas, Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo wa robo finali ya kwanza ya hatua ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wananchi wamo, wako vizuri, wako viedi sana, wanazidi kutiririka mdogo mdogo.
Ili waweze kwenda kushuhudia historia hii kubwa, na sisi tuko hapa tangu mwanzo na tutakuwa mpaka mwisho wa hii hali, na nategemea tutakwenda kushuhudia mchezo maridadi maridhawa sana. Na hii ni picha inaonyesha kwamba mchezo huu ulikuwa na mvuto sana kiasi ambacho mashabiki kwa wingi. Tazama foleni bado ipo mpaka ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Maeneo ya parking bado yanaonekana kuwa hayajitoshelezi. Leo usalama utakuwa ni mdogo, hata kwa watu wenye vifaa vyao kama simu, inawalazimu leo wawe makini sana, manake kwenye mengi pana mengi. Mimi ni Isike Fred Eli Capitano, niko na mwanangu wa nguvu kabisa muite Rafael Genius, na hii ni Lokoma TV, wazee wa show show kazi kazi, tunakuletea kila kinachoendelea hapa leo. Wananchi wameamua kufanya jambo lao kwa nguvu, wamejitokeza, wameitikia wito, na hii ndio hali halisi iliyopo katika viwanja hivi, viunga hivi vya Benjamin Mkapa. Usalama umesimamiwa, lakini wananchi wamefurika. Ni mafuriko ya wananchi, unaweza kusema hivyo kutoka hapa Benjamin Mkapa. Tuende tukawasikia wanasema nini wananchi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.